Nchini Zimbabwe, Harare, kumeweza kutokea matukio mengi yanaonyesha kwamba huyu kakamatwa, huyu kakamatwa na kichaa. Lakini hivi kuna tukio moja limetokea kwamba jamaa ambaye kwa jina halijajulikana ameweza kukamatwa akiwa na mtu ambaye mwenye ulemavu wa akili, yani mwenda wazimu, ambaye alikuwa akishiriki naye mapenzi, na akachukuliwa na kupelekwa mahakamani. Mahakama ikawa imeamuru kwamba dhamana ya wewe kutoka inabidi kwanza huyu ukubali kumuoa kwa sababu alimuingilia bila ridhaa yake. Hebu shusha komenti yako hapo chini kwamba utuambie kwamba je, ingekuwa ni wewe kwamba ungeweza kumuoa huyo mwanamke, kwa sababu mwanamke ambaye unamshawishi kufanya kitendo hicho ina maana kwamba unaweza ukawa umempenda. Je, wewe utaweza kufanya hivyo? Shusha komenti yako hapo chini, pia usahau kusubscribe kupitia Mbaga Newsline TV.